Uhali gani? Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana Mpenja TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, Mr. Update, yule ambaye nakuletea habari kadha wa kadha za kimichezo kutoka ukurasa wa Young Africans Sports Club. Viungo vya Jangwani wamekemea jambo ambalo limefanywa na mashabiki wa Simba Sports Club na wameweza kutoa taarifa kwa umma kupitia mitandao yote ya kijamii ya Yanga. Barua inasomeka kwamba klabu ya Yanga imesikitishwa na inalaani kitendo cha kufanyiwa vurugu, kupigwa na kuchaniwa jezi mashabiki wake kilichofanywa na mashabiki wa Simba Sports Club katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba na ASEC Mimosas Februari 13 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu kinapaswa kulaumiwa na wadau wote wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania, kwani hakiakisi dhana ya mchezo wa soka na kwamba hakikupaswa kuelezwa ama kutokea kwa namna nyingine yoyote zaidi ya kukemewa na kukilaani vikali. Katika kudumisha amani na mshikamano katika mchezo, klabu ya Yanga kwanza inatoa pole kwa mashabiki wote waliokumbwa na kadhia hiyo, na pili kuwataka mashabiki wote wa Yanga nchi nzima kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki wa soka hapa nchini. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unawataka mashabiki wake wote kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile, badala yake kuwakaribisha mashabiki wenzao wa timu nyingine yoyote ile kufurahia pamoja nao mchezo wa soka bila bughudha yoyote, na kudumisha utamaduni wetu wa ustaarabu, kulinda amani, mali na usalama wa watu wote tunapokuwa viwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club. Lakini ni habari ambayo imefuata mara baada ya Simba Sports Club kuweza kutoa habari hii, taarifa wa umma. Yaani kulikuwa na mkanganyiko ama vurugu ilitokea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba walionekana wakiweza kuwasumbua na kuwafanyia bugdha mashabiki wa Young Africans. Simba nao waliandika asubuhi katika barua yao ndefu kwamba uongozi wa Simba unawashukuru mashabiki wote waliojitokeza uwanjani kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas jana. Simba inaamini ushindi wa jana umechagizwa na nguvu ya mashabiki walijitokeza uwanjani kiasi cha kutoa hamasa kwa wachezaji wetu, kama ambavyo alinukuliwa rais wetu wa heshima Mohamed Dewji, hakuna Simba bila mashabiki, na hilo limethibitika jana. Pia sasa hapa hii paragrafu ya mwisho ndio ilitumika kama kuomba msamaha. Wakaandika kwamba pia tunapenda kuwakumbusha mashabiki wa Simba kutowabugudhi mashabiki wa timu nyingine pindi wanapokuja kwenye mechi zetu. Ukweli ni kwamba mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi zetu kufuata burudani ambayo hawaipati kwenye timu zao. Hivyo ni vyema kuwapokea na kuwapa mazingira mazuri ya kufurahia kabumbu safi kutoka Simba. Simba waliweza kuposti habari hii wakimaanisha kwamba wasiwafanyie vurugu mashabiki wa timu nyingine kwa sababu hawapati burudani nzuri kama burudani ambayo wanaipata wakitazama mechi za Simba. Basi Young Africans nao wameweza kukiri kwamba ya Simba Sports Club wamefanya jambo ambalo mashabiki wa Simba wamefanya jambo ambalo halifurahishi wala sio katika misingi ya soka. Basi nao wamekemea vikali na kuweza kupinga kabisa na kulaani kitendo hiki, kwa sababu zimeweza kusambaa video mbalimbali za mashabiki wa Yanga nao wakitaka kama kulipiza kisasi kwenye kile ambacho kimetokea. Hivi ndivyo ambavyo vimejiri katika mitandao ya kijamii hivi sasa kutoka pande zote mbili, kwa maana Kulwa na Doto, yani Simba na Young Africans Sports Club. Basi nami Alwatan Abdulaziz nakomea hapa. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Albert Mringo anaedit video hii.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.